Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I feel to bless some people here.
Bariki mtu mmoja hapa.
I feel it.
Nasikia hivyo.
That some people here need to be blessed.
Kuna watu baadhi hapa wanatakiwa kubarikiwa.
Okay, mama nani mama? We Janet, hebu simama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke anafanya kazi njema sana.
Amen.
Si uje hapa nikubariki. Huyu mwanamke is undefinable. Kuna watu katika maisha yako wanakuja kama zawadi. Na unaweza usielewe, lakini ni zawadi. Hata yeye mwenyewe hajielewi, lakini ni zawadi. Nyanyua mikono yako juu. Mungu anataka leo abadilishe maisha yako kabisa. Simama tu, simama, simama. Kati ya watu aliniambia siku moja, "Pastor, mimi sio mtu wa mitandaoni. Hata WhatsApp wamefungua kwa sababu yuko hapa kanisani." Lakini nikasema, "Pastor, I'm sharing, na share ujumbe zako, na share mahubiri yako. Nimeingia Facebook kwa sababu yako. Nimefungua YouTube, nimeanza kujua YouTube kwa sababu yako." Ana share kila kitu na kila ninachokifundisha nakichukua kwa ukubwa. Yamkini anaweza kafundisha akaenda kuelekeza watu zaidi ya mimi nilivyoelekeza. Na roho yangu inasikia kumbariki sana. Amekuwa binti mwaminifu. Unajua alikuja huyu hapa, watu wengi hawajui, amekuja hapa asome chuo kikuu. Amesoma mwaka wa kwanza na ana GPA nzuri. Na anasema, "Pastor, naomba niombee nipate uhamisho nije Dodoma, nataka nikae hapa Dodoma." Siku moja amekuja kuniambia akasema, "Pastor, nimeshatuma maombi TAMISEMI." Hadi TAMISEMI yeye ni miongoni mwa watu wanaokaribia kuhama, wanasubiri. Na ameweka kabisa kituo ni Ng'ong'ona. Can you imagine imani ya jinsi hiyo? Na anasema, "Pastor, ninakaa hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto, nina mzigo kwa ajili ya watoto wa Sunday school." Wakati jana ninaomba kwa ajili ya ibada, Mungu akanipa mzigo sana wa kumwombea mwanamke huyu. Kwanza haja yake Mungu aitimize ya kupata uhamisho kuhamia huko. Lakini Mungu afiksi maisha yake. Kila eneo katika maisha yake. Haya. Nikitazama hivi. Thank you, Jesus. Father, in the name of Jesus, as I lay my hand to her, let your power, your grace, your favor, your breakthrough, your touch be upon her right now. And everything that is troubling her, I fix it in the name of Jesus Christ. Every power of darkness, every familiar spirit that torturing her life, today is over in the name of Jesus. And I usher her to the next level of grace, next level of favor, next level of breakthrough. In Jesus' mighty name. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Amen. You may go. Another one. Sasa huyu bwana amesema niseme na yeye. Yuko wapi Winnie? Winnie Mama Nyota. Nahitaji kuitafuta sura yako ndani sioni. Come here. Wewe mwanamke sijui unamuombea nani Mungu amwadhibu. Lakini Mungu amesema huyo unayetaka adhibiwe na Mungu, Mungu atamwadhibu. Simama hapa. Mimi sijui unamuombea nani, lakini kuna mtu unamuombea yani sio kwa maana ubaya, lakini sijajua umekwazwa, sijajua ni nini, lakini kuna mtu unasema, "Mungu, kwa ajili gani huyu mtu unaruhusu aendelee afu mimi ameniletea kikwazo katika maisha yangu?" You pray a lot kama vile abadilike na abadilike na umejikatia tamaa. Kwa hiyo naomba maombi kama ya Yona yale. Mungu ameniambia nikwambie, sijui ni nani. Sijui kama ninachoongea kina ukweli.
Kweli. Baba yake Ivoni.
God will fix it. Mungu ameniambia muachie hiyo vita. Atapigana hiyo vita. Unanielewa binti yangu? Haya sio maombi yanayobadilisha. Unapozidi kumwombea vibaya ndio utazidi mwenzio unaona anafanikiwa na anaendelea na wanawake wengine, hata hakukumbuki wala hakumbuki mtoto. Just relax. Vita sio ya kwako, vita ni juu ya Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako. Father, in the name of Jesus. Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Nasikia upako wa Mungu wa kukusaidia kuachilia unaingia ndani ya roho yako. In the name of Jesus. You pain, I command to go. We uchungu ninaamuru uhame ndani ya moyo wa huyu binti. Toka na usikae tena. Sasa hivi ondoka. Roho ya uchungu, roho ya kutosamehe, roho ya kutokuachilia, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. It is done. Ninajua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuamini. Haya, nitazame na wewe. Where is Abigaili? Simama hapo hapo hapo, simama. Simama. In my prayer, katika maombi yangu nikiombea ibada, God has given me a burden to tell you. He's gonna fix your life. He's gonna fix your life. He's gonna fix your life. Just that word. Neno hilo tu. You may sit. So wait for the fixation of God. Hallelujah. Na wewe si Bwana afixe maisha yako. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Okay, simama kijana yangu hapa. Wewe mhubiri wetu wa wiki jana. Simama hapa. Wangapi tumebarikiwa na huyu wiki jana mahubiri mazuri? God love you. Mungu anakupenda. And God is about to elevate your life from glory to glory. Yes. And God will not just elevate your life. Biblia inasema naye Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Utakuwa katika umri na level hiyo hiyo ya kukua kwako kiumri ndio kukua kwako kwa hekima, neema na maarifa. Kwa lugha rahisi, utukufu wako wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko wa kwanza. That is said the Lord. Hallelujah. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nahisi kama vile nimeshamaliza kunena neno la Bwana. Lakini kwa ufupi sana, sitachukua dakika nyingi. Ikifika pale saa 5 kamili tutakuwa tumeshaondoka humu ndani. Nitajitahidi kidogo kufix vitu kadhaa. Leo ninafundisha somo linalosema, linasemaje? Tohara. Tohara. Wakolosai 2:11. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 11. Thank you Jesus. Wakolosai 2:11. Naomba tusome wote kwa sauti kuu kabisa. 1 2 3. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, Kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Yesu Kristo. Okay, mpigie Yesu makofi. Hilo ndio neno la Bwana. Tohara ni nini? Kiswahili sio kizuri, lakini tumia lugha ya Kimombo. Is removal of foreskin to the manhood. Sasa Kiswahili siwezi kutafsiri, lakini wengi mnajua maana yake. Ndiyo maana ya nini? Ya tohara. Ila Kiingereza kidogo kumejitahidi kutufichia maneno makali. Si sawa sawa? Ehe. Kwa hiyo tohara is a remove, ni kuondoa kisichohitajika katika mwili wa mwanaume. To remove something. Okay? And tohara, circumcision is for the first hygiene factor or health factor. Ni kwa ajili ya sababu za kiafya. Kuna mtu kwa sababu kuna ugonjwa fulani hawezi kupona, madaktari wanamshauri lazima ufanyiwe tohara. Mara kadhaa nimeona hivyo. Nimeona hivyo na nimesikia na mtu mmoja karibu yangu, baadhi ya makabila huwa hawafanyi tohara. Kwa hiyo alivyoumwa madaktari wakamwambia nenda ukafanyiwe tohara, ukadondoshe mkono sweta, alafu baada hapo utapona. Na kweli baada ya tohara alifanya nini? Alipona. Kwa hiyo tunapofanyiwa tohara even na Kristo Yesu, kuna issue ya hygiene, kuna issue ya afya zetu zinaenda kupokea uzima. Bwana Yesu asifiwe. And the second factor is for traditional factor, sababu za kimila, mila na desturi. Mila na desturi. Ndugu zangu wa Masai, ikifika kipindi cha mtu kuingia katika level ya umolani, kutoka level la lion kuingia kuwa molani, kuwa kolianga, kuna kitu kinachoitwa hiyo tohara, kwenda jando. Wanaenda huko wanaitwa maspolio. Wale wa Masai au walioka jamii ya Masai they understand. Kwa hiyo ni level ya kumtoa mtu mmoja katika ulayoni au utoto na kuingia katika level ya ujana au morani kama askari wa Kimasai. Kwa hiyo inaonyesha hivyo nini? Tohara lazima ifanyike. And second is for religious factor, ni kwa sababu ya za kidini. Dini mbalimbali zinaamini ya kuwa sehemu ya tohara ni sehemu ya udini au kutimiza masharti ya dini, iwe ni Uislamu, iwe ni Uhindu na Uyahudi. Lakini sababu nyingine ni spiritual factor, ni sababu ya kiroho. Tohara ni kwa sababu ya kiroho. Tohara ni kwa sababu ya kiroho. Watu walivyokuwa wanatahiriwa walikuwa wanaingizwa kwenye agano. Walikuwa wanaingizwa kwenye agano. Na tohara, agano la kale, watu walikuwa wanatahiriwa sio kwa hizi njia za kisasa wanachomwa sindano ya ganzi. Walikuwa wanatahiriwa na visu vya, inasema visu gumegume. Gumegume, do you understand? Ni kama visu vya mawe. Mawe yanayachonga yanakuwa gumegume, ndo haya yanaenda kufanya tohara. Utasoma mwenyewe katika Yoshua 5:2-3, tutasoma. Ukisoma katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 34 unakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Yakobo. Alikuwa na watoto wake wa kiume, alikuwa na binti yake mmoja anaitwa Dina. Dina alienda kutembelea jamaa za nchi katika ile nchi ambayo mfalme alikuwa ni Shekemu. Alienda kutembelea katika hiyo nchi. Mfalme alikuwa anaitwa Hamori na mwanae alikuwa anaitwa Shekemu. Alipofika katika ile nchi kwenda kutembelea majirani zake, huyu kijana mmoja anaitwa Shekemu akamchukua Dina na akalala naye. Kila mmoja anajua hiyo story. Na baada ya kulala naye akampenda sana, akaenda kwa kaka zake akasema ninataka kulala na huyu binti. Kaka zake wakakasirika, kwa ajili gani amembikili dada yetu? Kwa nini amembikili dada yetu? Kwa hiyo akamwambia kama unataka kumuoa kama sehemu ya kisasi, tunachokuomba jamii yenu yote itailiwe, kwa sababu sisi tumetailiwa, hatuwezekani tukaolewa na jamii ambayo haijatailiwa. Kwa hiyo wakamwambia muingie katika tohara. Wakafanya tohara. Walipofanya tohara, unajua ukifanya tohara bila ganzi, bila madawa, unakuwa ni mgonjwa kweli kweli, huwezi kunyanyuka, huwezi kutikisika. Baada ya hilo tukio, wale jamaa walipofanywa tohara wote wakalala, wote wakawa hoi. Hao wana wa Yakobo wakachukua panga wakaenda kuua wanaume wote wa ile nchi kama sehemu ya kisasi. Na ndio maana baba yao akasema hasira yangu, hasira yenu haikwenda pamoja na mimi. Akalaani wale ndugu zake na Dina waliofanya hilo tukio. Musa anamwambia Mungu, mimi ni mtu mwenye midomo, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo na tohara.
Farao atanisikilizaje? Kwa hiyo tohara haifanyiki tu kwenye sehemu ya kipande cha mwili. Tohara inaweza ikawa pia katika kinywa chako. Kwa hiyo Musa alijua ya kwamba mimi siwezi kusikilizwa na Farao kwa sababu sina tohara. Kinywa changu kingekuwa kimefanyiwa tohara, ningekuwa ninaweza kusimama mbele za mfalme na kuongea lugha ya kifalme, hata kama nimeishi nyumba ya kifalme, lakini I don't have that communication skills ya kuongea naye, maana kinywa changu hakijafanyiwa tohara. Mwambie jirani yako, kinywa chako kimefanyiwa tohara. Na tohara katika Agano la Kale ilikuwa inafanyika katika siku maalum. Baada ya wana Israeli kufanyiwa tohara mara ya kwanza, likatokea sheria katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 12 mstari wa 3. Biblia inasema siku ya 8 baada ya mtoto kuzaliwa utamfanyia tohara. Walawi 12:3, siku ya 8 mtoto atatailiwa govi ya zungu lake. Okay. Kwa hiyo siku ya 8 ilikuwa ni siku ya tohara. Sema namba 8. Sema siku ya 8. Kwa hiyo tohara is timing, ni timing. Alikuwa haifanyiki kila siku tu utakapojisikia. Katika Agano la Kale na katika kabila la Yakobo Israeli walikuwa wanafanya tohara kwa mtoto wa kiume, ilikuwa ni siku ya 8. Nitakwambia baadaye kwa nini. Lakini tohara inakupa neema ya kuanza kulingana kusudi na wito wa Mungu kwenye maisha yako. Kupitia tohara unaanza kulingana wito wa Mungu na kusudi, kwa sababu tohara inakupa jina. Mwana wa Israeli, mtoto wa Kiisraeli wa kiume alikuwa apewi jina hadi afanyiwe tohara. Kwa hiyo utazaliwa siku ya kwanza, kadi ya kliniki itakuwa haina jina. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Siku ya 8 mtoto ndo anapewa jina baada ya kufanyiwa nini? Tohara. Kwa hiyo you'll never have a name until you are circumcised. Hauwezi kupata jina kwenye huduma, jina kwenye biashara hadi ufanyiwe tohara ya eneo fulani. Na leo Bwana akanituma, kasema leo ninataka kuwafanyia watoto wangu tohara. Yohana alipozaliwa, mnajua habari za Yohana na babake Zekaria. Babake alikuwa bubu, lakini alipozaliwa siku ya kwanza jina alikutoka kuwa ni nani? Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya 8 alipotailiwa, wakaanza kuulizana tumpe jina gani? Mama mtu ndani ya moyo wake akaazimia kumpa jina ambao ni Yohana, lakini hakusema. Lakini jamaa wajomba wakasema aitwe jina la baba yake. Lakini siku ya 8 ilipofika ndipo Mungu akafungua kinywa cha Zekaria. Kwa nini Mungu asingefungua kinywa baada ya mtoto kuzaliwa? Kwa nini siku ya 8? Siku ya 8 kinywa chake kikafunguka. Na kabla ya kufungua kinywa akaandika chini, mtoto wako aitwe nani? Akaandika Yohana. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo utasoma katika Luka 1:59. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Ukisoma kwa mbele utakutana akampa jina John. Sasa Yohana, what does it mean? Yohana ina maana Mungu ni mwenye neema. Yahweh is gracious. Is gracious. Is gracious. Najitahidi kuhubiri taratibu, naamini kila mtu anielewe. Taratibu taratibu tutafika. Yesu mwenyewe kwa kuitimiza haki yote naye alitailiwa kama sehemu ya mwanadamu aliyozaliwa katika mwili japokuwa ni Mungu, katika Luka 2:21. Hata zilipotimia siku 8, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Sasa Yesu ameitwa jina mara mbili. Aliitwa jina siku ya kutahiriwa kimwili, na aliitwa jina baada ya kumaliza kazi ya kiroho pale msalabani. Biblia inasema akakirimiwa nini? Jina lipitalo kila. Kwa hiyo jina la Yesu lilikuwa lina uwezo baada ya Yesu kufanya tohara ya pili, ambayo ndo nitaenda kukuelekeza. Tohara ya kwanza alipewa jina ili awepo kwenye kadi za kliniki. Tohara ya pili alipewa jina ili kutuingiza sisi katika agano. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ni wale waliaminia jina pekee la mwana wa Mungu. Am I talking to somebody? Na Tohara ilipokuwa ifanyiki, au katika mila nyingine wanaamini kuwa tohara inazuia productivity, inazuia watu kuzaliana. Na katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 8, akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Kwa hiyo tohara ilikuwa ni kuonyesha ishara ya maongezeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumesoma katika kitabu cha Kolosai 2:11. Katika yeye Yesu Kristo mmetailiwa kwa tohara isiyofanyika. Kwa nini? Kwa mikono. Tohara ya kwanza ilikuwa inafanywa na mikono na wakunga wale walikuwa wanaenda kutahiri. Lakini Biblia hapa inatuambia katika yeye mmetailiwa kwa nini? Kwa tohara isiyofanyika. Kwa nini? Kwa mikono. Na ndio maana nataka leo tuangalie hiyo tohara isiyofanyika kwa mikono inafananaje na ile tohara iliyofanyika kwa mikono, na inahusiana vipi? Isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama. Tohara ya kwanza ilikuwa inavua mwili wa nyama, kipande katika mwili wa mwanadamu, hasa mwanaume. Na kwa nini tohara ilikuwa afanyii mwanamke? Kwa sababu anayehusika kuleta increase, kuleta mbegu ni mwanaume. Na Jesus ni mwana wa Mungu, lakini hakuja katika umbo la kike, alikuja katika umbo la kiume. Because he has seed, anayo mbegu ndani yake ya kuwafanya mataifa yote kuwa watu wa Mungu, kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ile tohara ya kwanza, kila mmoja hapa na mtoto wa kiume na unatamani akifika umri fulani ukamfanyie tohara. Kwa hiyo unaenda kumfanyia tohara, wewe unayo sababu. Ile sababu pia ina maana pia katika kiroho vile vile the same. Kama ni kwa ajili ya usafi, ili asizalauliwe, ili mbele ya vijana wenzio wanaume aonekane naye mtu wa maana. The same pia tukifanyiwa tohara ya kiroho na sisi tunapata heshima. Maana aliyemuona Baba, aliyoniona mimi amemuona nani? Kwa hiyo ninaye heshima ya uungu kwa sababu nimefanyiwa tohara. Mapepo yananiheshimu. Yatasema Paulo tunamjua kwa sababu Paulo amefanyiwa tohara. Mapepo yalikuwa hayamjui Paulo kabla ya tohara. Paulo alipofanyiwa tohara ya rohoni, yakawaambia wana wa Skewa, Paulo tunamjua. Na Yesu pia naye aliyotahiriwa tunamjua. But who are you? Ninyi ni wakina nani? Tohara itakufanya ulimwengu wa roho kufahamu. Ulimwengu wa roho utaona nyota zako katika ulimwengu wa roho. Utaona ya kwamba wewe you are not a normal person. Oh. Oh my God, help me. Hii tohara anayezungumza hapa ni tofauti na ile tohara nyingine. Unajua katika kitabu cha Wakolosai na Wagalatia huko unakutana na Wayahudi ambao wanajivunia tohara yao kuwa wao wameingia katika agano na Mungu, ni wana wa Mungu, ni wana wa Ibrahim kwa sababu ya tohara iliyofanyika kwa mikono ya binadamu. Na ndio maana mwisho wa siku Paulo akawakemea Wagalatia, akamwambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao kwanza mlianza katika roho, lakini sasa mnaenenda katika mwili, mnarudi katika tohara za mikono yenu, mkiamini hiyo ndio agano la Mungu. Lakini hapana, ili agano linalozungumzwa hapa la tohara ni agano la roho. Katika yeye tumetailiwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua nini? Mwili wa nyama. So let me tell you, tunavyotailiwa katika Kristo Yesu, tunauvua mwili wa nyama, tunavaa mwili usio wa dunia hii. Huu mwili tunaovaa unaweza kushinda dhambi. Huu mwili tunaovaa unaweza kushinda tamaa. Huu mwili tunao Oh my God, my God, my God. Mko na mimi hapa kweli?
Tunavaa mwili usioharibika. Tunavaa mwili mwingine. You have a new, huu mwili wako is untouchable. Mungu wafanya malaika kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Have you come to your senses ya kuwa wewe mwili wako una miali ya moto? Okay. Until you exercise, ujue ufahamu uliokuwa nao ndio unaofanya kazi. Kuna kipindi lazima uamini macho yako yana miali ya moto. Kwa sababu kama sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake, na Yohana anatutafsiria katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, alishindwa kumtafsiri yule mtu aliyekuwa na umbo kama la mwanadamu aliyosimama katikati ya vile vinara saba vya taa, lakini yule mtu macho yake yalikuwa kama miali ya moto, alafu uso wake kama jua linalowaka sana. When you come to the ministration, unapokuja mtumishi wa Mungu katika eneo la kuhudumia watu, don't use a lot of power of your physical power. Exercise your immortal body. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ujue hata mimi zamani kwa nikiona watumishi wa Mungu wanafanya fanya hivi mguu, anapiga hivi teke. Sasa hawa nao jamani, hizi nguvu za giza. Lakini nikajua ni kiwango cha maarifa yangu kilikuwa ni kidogo. Nilivyoongezeka kimaarifa, ujue siku moja kakaangu akaniambia, unamsikiza huyo mtumishi wa Mungu anafanya huyo ni mtumishi wa shetani, anapulizaje hivyo? Ngoja nikuulize swali. Yaani mimi sitaki kuoji kulingana na maneno yake. Natakiwa nioji kwa msaada wa Roho. Lakini maandiko yanasema naye Yesu akawavuvia tu roho, akawapulizia. Si aliwavuvia? Kwa hiyo it's matter of understanding who you are. Yaani wewe ni nani? Kuna siku amua kuishi supernatural. Sema kila mtu atakayeniona atatetemeka. Na utashangaa unapita ujasi. Kila anayekuona anaanza I think I'm not preaching to the right people here. Ujue mimi nataka nikuonyeshe namna ambavyo wewe upo. Na hauwezi kuwa vile until umejiona kwenye neno. Kwa sababu habari zako ziliandikwa kitabuni. Humu ndani kwenye Biblia ndipo inaposema habari zako huyu. Mungu amewafanya watumishi wake kuwa miale ya moto. So you can command power. Hata kama yuko mtu kule anaweza akaponywa. Unaweza ukasema Mungu leo naingia ibadani. Kwani Yesu alipoenda katika ile nchi ya Wagerasi, alipokutana na yule mtu mwenye pepo la Wagerasi, Legion, alivyomuona kwa mbali yule mtu akapagawa na mapepo, akasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Sasa sisi hatuna mwana wa Mungu ndani yetu. Sisi sio wana wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania, yeye anayetakasa na sisi tunaotakaswa wote tumetoka kwa mmoja, na yeye Yesu haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Yesu haoni haya. Yaani Yesu hajisikii aibu, sio kukuita wewe mwanae, haoni haya kukuita yeye ndugu yake. Ibrania 2:11. Maana yeye atakasaye ni nani huyo? Ni Yesu. Na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa nani? Kama Yesu alitoka akiwa na nguvu za maajabu, na sisi tumetoka kwa huyo mmoja, tuna nguvu za maajabu. Kama Yesu aliponya na alitoka kwa huyo mmoja, na sisi tunaponya maana tumetoka kwa yule mmoja. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili ya hii, kwa ajili hii tumalizie hapo. 1 2 3, haoni. 1 2 3. Hivi unaelewa maana ya haya? Mimi si aibu. Mimi nimetoka mbinguni, hawa nimewakuta wana dhambi hapa duniani, hivi nikiwaita ndugu zangu itakuwaje? Lakini yeye haoni haya. Haoni haya mwanangu. Ananiita mimi ndugu yake. Wewe unamuona Yesu kama baba, kama Mungu. Yesu ni ndugu yako. Is your sibling. Is your relative. Sijui kama ninaeleweka. Yesu haoni haya. Yaani akikaa akiangalia Yudom, haoni haya kusema nina ndugu zangu wale pale 50.
Wako pale UDOM wananiwakilisha vyema. Are you okay? Wewe ni ndugu wa Yesu?
Ndio.
Na wewe?
Ndio.
Mbona umeanza kutetemeka kabla ya kusema ndio? Au ndo nimeshaanza kukutetemesha? Maana yeye atakasaye, oh glory to God, na hao watakaswao wote, sio watano. Wangapi wametakaswa mahali hapa? Nione mikono yao juu. Nataka nikwambie umetoka mbinguni, wewe sio wa dunia hii. Na ndio maana wenyeji wako ni mbinguni. Umetoka kwa yule mmoja, na Yesu aone haya kukuita yeye ndugu yake. Ndugu wa Yesu apige makofi mazuri. Nasema ndugu wa Yesu wamshangilie. Ndugu wa Yesu Dodoma Tanzania wamshangilie. Hey! Glory! Aone haya. Yaani huyu mwamba wa ajabu sana. Yaani akiniona mimi niko hapa ninazungumza habari zake, yaani huko anatikisa kichwa na mguu. Sasa ninamuona ndugu yangu Epafra Kabelege yuko pale anaongea na watakatifu na ndugu zangu wengine. Kwa hiyo mimi kwa na ufahamu mbovu ya kwamba wale wanafanya hivi miguu itakuwa labda kwenye kile kiatu wameweka ilizi. Hivi hujui Biblia inasema kila nyayo zako zitakapokanyaga Mungu amekupa? Hivi hujui Biblia inasema na Mungu akamwambia Joshua, waambie makuhani na nyayo zao zitakapokanyaga kwenye kingo za mto wa Yordani, mto wa Yordani utakauka. Tuna maarifa madogo sana na naona kila kitu tunaona ni ushirikina. Hivi washirikina wana maarifa kutuzidi? Ilibidi nianze ku exercise na mimi. Ujue kila kitu exercise make perfect. Kwanza nikajifunza sitaki kutumia nguvu katika kufanya huduma, kwa sababu nguvu za Mungu ndo zinafanya huduma. Hicho cha kwanza. Alafu mimi siponyi, lakini nguvu za Mungu ambazo zimetumia mwili wangu zinaponya. Alafu nimejifunza kuamini maneno ya kinywa changu yana nguvu, kwa sababu sio ya kwangu. Kwani ni mimi ni kinywa cha Bwana. Biblia inasema Mungu anasihi kwa kinywa changu. Mimi nikiongea mimi ni Mungu anaongea. Hata mimi nikiongea masiala ni Mungu ameongea masiala. Kwa hiyo Bwana nawe Bwana umechoka kuumwa kila siku unaumwa au upone. Yaani haya si masiala eh? Mungu anayapiga tiki. Anasema lugha ya kupona ni lugha ya mbinguni. Kwa hiyo nimefundisha roho yangu. Ujue kila kitu ni kufundisha roho yako eh? Fundisha. So nimejitahidi kufundisha hivyo. Kwa hiyo hata wale ambao wako karibu na mimi they understand. Wanaonaga ninavyofanya. Slow but sure. Sasa ni namna mimi ambayo namtafsiri Mungu. Am I talking to somebody here? Kwa hiyo hata baadaye na mimi nikafanyaga zoezi la kupiga mateke. Ila sipigi teke mtu nimpige mguuni. Napiga teke la kiroho. Halafu naona mtu anadondoka. Nikasema kumbe it work. Kumbe inafanya kazi. Inafanyaga kazi. Nilianza mimi kuona na kila kitu. Juma la kwanza ilikuwa sijui mkono wangu kama una upako. Lakini nilikuwa naona watu wanafanya fanya hivi. Alafu naona mtu miujiza inatokea. Na mimi siku moja nikasema nifanye fanye hivi. Nikinyosha hivi mkono naona nguvu za Mungu zinajaa kwenye mikono yangu, nasikia upako, mkono mzito kama vile nimebeba jiwe. Nikasema kumbe Mungu anachotaka uwe na fimbo mkononi. Alafu ile fimbo inageuka kuwa ya kwake, sio ya kwako. Ujue fimbo ya Musa ilikuwa fimbo ya Mungu baadaye. Oh my God, my God, help me. Hawa watu leo wanielewe. Leo ninawabatiza katika kujijua katika jina la Yesu. So Wakolosai 2:11 inasema katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa nini? Kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama. Tumevua huu mwili wa nyama. Huu mwili wa nyama. Na wewe kwa sababu umebaki na mwili wako ndio maana unakutesa.
Huo mwili ulitakiwa ufe. Biblia inasema tumebatizwa pamoja na Kristo Yesu, na utu wetu wa kale umezikwa, umekufa. Sasa unajua watu wengi sana walienda kubatizwa lakini walienda kuogelea. Ndio tatizo linapotokea. Kwenda kuzamishwa kwenye maji na kutolewa sio ubatizo. Kama ulikuwa huna maarifa, ninapoenda kubatizwa, kuzamishwa, ninaenda kuzikwa, basi huo ubatizo utakuwa huna maana. Nilitoa mfano mmoja wa Meru, mnaruhusu niurudie? Wameru walikuwa na mila na desturi ya kuwa mtu akiwa mzee sana wa miaka 120 alafu hafi, yuko kila siku anawatesa hata mnashinda kwenda shamba na nini, wanamchukua yule mzee wa Kimeru, wanambeba kwenye kitanda, wanampeleka kwenye msitu wenye simba. Wakikaa kule siku tatu, wanamwacha kule siku tatu. Siku ya tatu wakienda wakimuona hajafa, wanamrudisha nyumbani, alafu wanafanya tambiko la kuomba msamaha. Lakini wakiona amekufa wanakuja kufanya matanga nyumbani. Kwa hiyo wanamwacha kule siku tatu, kule sehemu yenye wanyama wakali, chatu, simba, fisi, wanamwacha huko. Sasa mzee mmoja siku moja akabebwa. Huyu mzee anaitwa Mzee Ayo. Mzee wa Kimeru. Akabebwa kupelekwa kwenye msitu. Huyu mzee ana miaka 120. Yaani hata kunyweshwa ananyweshwa viuji vinapita hivi, lakini mzee akati roho. Kila siku yuko tu pale, hata haoni yoyote anayeingia anayetoka. Watu wakasema huyu mzee atatufanya tusifanye majukumu yetu. Ngoja mila inasemaje, tumpeleke. Walipokuwa wanampeleka njiani, yule mzee hajawahi kusema siku zote. Lakini alipojua anapelekwa msituni, akasema sijafa, msinipeleke huko. Mzee akasema. Sasa hatuwezi kumzika mtu ambaye hajafa. Watu wengi sana wamebatizwa lakini hawakufa. Maana yake kufa misi hawakumpokea Yesu katika mioyo yao, katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaenda kubatiza watu waliokuwa hai, lakini hatutakiwi kuwazika watu waliokuwa hai, tunatakiwa tuwazike watu waliokufa. Mtu akiwa amekufa hata kama akisutwa hawezi kurudisha. Hivi mtu umemkuta amekufa kwenye jeneza pale mnapita, hata kama ndio alikuwa mtesi wake, sasa yani wewe ndio unapita kunisalimia? Hawezi. Sasa watu wengi sana hawajafa, wako kwenye makanisa lakini hawajafa. Ulitakiwa ufe kwanza, na Biblia inasema hakuna mbegu inaweza kuota isipokuwa kwanza imekufa. Am I talking to somebody here? Lazima utu wako wa mwili huu kwanza uuvue kwa tohara ya Kristo Yesu. Nimalizie kitu kimoja hapa. Kwa nini siku ya 8? Najua tumesikia injili ya moto moto asubuhi. Sasa wewe mimi nimejitahidi kutulia hapa, nikufundishe taratibu ili mambo yaingie. Kwa nini siku ya 8? Tohara ilikuwa inafanyika siku ya 8 na muunganiko wake. Kwa nini Yesu naye ilikuwa siku ya 8? Ujue Yesu pia naye alikuja kufufuka, ilikuwa ni siku ya 8. Sababu ni baada ya siku ya 7, siku ya kwanza ya juma, 7 jumlisha 1. Sifanye mjue hesabu. 7 jumlisha 1. Kwa hiyo tunaona sasa tohara imekamilika. Kanisa linazaliwa kupitia kazi ya Yesu ya msalaba na ufufuo siku ya 8. Lakini 8th day is the beginning of man who accepts Jesus as the Lord and Savior. Namba 8 ni namba ya kuzaliwa upya. Ni namba ya kuzaliwa upya. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya tohara ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe ya kale, tazama. Kwa hiyo umekuwa kiumbe kipya baada ya tohara kwa kumwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu mahali hapa. Lakini tulisoma kuwa siku ya 8 ndio siku ambayo mtoto alikuwa anapewa jina. Tukasema hivyo. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 6 sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 11 habari za Yesu Kristo kuwa alikirimiwa jina lipitalo kila jina, na katika jina la Yesu kila goti lina nini? Linapigwa. Lakini alikirimiwa jina baada ya kifo na mauti na kufuka, akakirimiwa jina. Yesu alikuwa anaitwa Yesu, lakini alikirimiwa jina. Unajua unaweza ukawa na jina lakini halijakirimiwa. Okay. I'll tell you another day.
Unaweza ukawa na jina lakini hajakirimiwa neema. Biblia inasema heri jina jema kuliko mali nyingi. Heri jina jema kuliko mali nyingi. Heri kupata neema kuliko dhahabu na fedha. Kwa hiyo kupitia Kristo Yesu alivyofanyiwa tohara mara ya pili akakirimiwa jina. Na ndio hiyo siku ya 8 baada ya Yesu kufufuka akakirimiwa jina. Lakini namba 8. Namba 8. Biologically, sasa hapa nikafanya utafiti wa kibiolojia. Mtoto anapozaliwa siku ya 8, mwili wake una gain vitality na vitamini zinaongezeka kuweza kupona kwa haraka. Siku ya 8 kuliko ukimtahiri siku ya 4, unaweza ukamuua. Ukimtahiri siku ya 8, mwili wake umedevelop vitamini za kutosha kuweza kuresist hayo maumivu pamoja kupona kwa haraka. Kwa hiyo vitu vyote vilivyotokea sio kwa bahati mbaya. Kwa hiyo namba 8, Agano la Kale namba 8, namba 8, namba 8, namba 8. In Bible numbers is prophetic. Numbers ina maana ya kinabii. Ngoja nikimbie kidogo niweze kumaliza. Tohara ni kwa utakaso na utakatifu. Kama tulivyosoma, is for the health and personal hygiene. Ni kwa ajili ya utakaso na utakatifu. Utakaso na utakatifu. Kwa hiyo na Yesu Kristo kupitia damu yake na sisi tumepokea nini? Utakaso na utakatifu. Lakini pia Agano la Kale alikuwa anatahiriwa ili kupokea utakaso, agano na utukufu. Na sisi pia kupitia Kristo Yesu tumepokea utakaso, agano jipya pamoja na utukufu wa Mungu. Oh, kila mwenye pumzi aseme amina. Wangapi tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono? Leo kama hujatahiriwa kwa hiyo tohara, itabidi leo tukutahiri kwa tohara isiyofanyika kwa mikono ya kibinadamu, iliyofanyika katika Kristo Yesu. Am I talking to somebody? Kuna mtu umepata ufahamu kidogo? Kuna mtu umebarikiwa kidogo? So shout hallelujah. I say shout hallelujah. Unajua nini? Tohara inakufanya uwe na new body, new heart, new mind. Biblia inasema ya kuwa hauwezi kuweka divai mpya katika kiliba cha nini? Cha zamani. Unajua kwa jigeni watu katika kanisa la kizazi chetu wengi hawajazwi Roho Mtakatifu kwa sababu wana viliba vya zamani. Wanamtaka Roho Mtakatifu wakati wana viliba vya zamani. Haiwezekani. Anatafuta mahali pa kuingia, lakini anakuta kiliba cha zamani. Bado na kiliba cha mila na desturi, kiliba cha kuipenda dunia. Na Biblia inasema mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Hamjui ya kuwa kupenda dunia ni kuwa adui na Mungu. Sasa huyo roho anakaa wapi? So Mungu leo akupe new spirit katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe new heart katika jina la Yesu. May you become a new man, a new woman in the name of Jesus. And God will give you a new speed. Kwa sababu kiumbe kipya hakitembei katika mwendo wa kibinadamu. Kinatembea katika mwendo wa kiungu. Na ndio kuna habari ya mwanaume mmoja anaitwa Ahabu na mwanaume mwingine anaitwa Elia. Elia akamwambia, panda farasi ukimbie, maana nasikia sauti ya mvua. Mvua nyingi. Ahabu akatandika farasi wake akaanza kukimbia. Elia mwanaume amekaa kule hadi mvua inaanza kunyesha, naye ndo anatoka. Biblia inasema alimuovertake. Sasa huyu yuko kwa miguu, huyu yuko na farasi. How Elijah overtake Ahabu? Because he is a new creature. I speak the overtaking speed in the name of Jesus to your life. What you receive is what come to you. And what you believe is what you receive. I say I speak overtaking grace unto your life. Natangaza neema ya kuovertake katika jina la Yesu. Natangaza speed ya kuovertake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. You can overtake.
You can overtake. Sasa oh, fulani alitangaza uchumba tangu mwezi wa kwanza, we don't care. Yaani wewe unaweza ukaja mwezi wa 8 alafu ukaolewa mwezi wa 9. Yeah. Yamkini mimi ndo naamini hivyo. There is a grace to overtake. God will give you double for your trouble. God can give you double. Overtaking grace, overtaking speed. God will give you a new shadow, cover mpya. Ujue jana mhubiri, sijui ni jana, sijui ni juzi, ni jana mhubiri wetu alizungumza kwa habari ya kile kitabu cha Wakolosai. Anasema tumehamishwa kutoka katika nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa nini? Wa pendo lake. Means we have a new cover. Tuna cover mpya. Kama kule tulikuwa tunakaviwa na mizimu ya ukoo, huku tunakaviwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. But also once you become a new creature, you'll have a new mantle. Utakuwa na vazi jipya. Utakuwa na vazi jipya. If you remember the story of Elijah and Elisha. Ujue Elisha alikuwa kiumbe kipya baada ya kupokea manto. Sababu alisema nitakapokuona, Elia alimwambia utakaponiona ndipo roho mara mbili itakuja nini juu yako. Mimi aliyemuona Elisha mara ya kwanza, mara ya pili akimtafsiri vile vile atakutana na kitu kizito. Na ndio mnakumbuka wale wana wa manabii. Mara ya kwanza alikuwa anasema bwana wako anatwaliwa. Yeye anasema mimi najua, msiniambie. Mara ya pili bwana wako, lakini alivyorudi wakasema yule mwenye upaa. Akasema hivi nyewe mnanijua kuwa nimekuwa kiumbe kipya au hamnijui? Akaamuru dubu kutoka anywhere. Sijui wale dubu walikopo wapi. Ujue sometimes ukiwa kiumbe kipya, sauti yako ina sound katika ulimwengu wa roho. Mashetani wanaelewa kuwa kuna kakitu hivi kamekutupiga, kakitu kazito. Your word will never become a mere word. Will become a powerful word, amazing word, creative word, healing word, deliverance word. Akasema yule mwenye upaa. Elisha akasema ninyi hamjui kilichotokea dakika chache zilizopita, ya kuwa nimepokea vazi jipya, na mimi sio yule niliyekuwa namnawisha mkono Elia. Mimi ni kiumbe kingine kabisa, na roho mara mbili iliyokuwa juu ya Elia iko juu yangu. Sasa ninaamuru dubu watoke waliko waje kuwalalua. Biblia inasema wakatoka dubu walipotokea wakaja kuwalalua wale watu. If you become a new creature, kuna vitu utaomboleza, you'll command it and it will come to pass. Mnakumbuka habari ya mwanaume mmoja aitwa Sauli. Sauli alikuwa anatafuta punda. Alivyokuwa anatafuta punda, mfanyakazi wake akamwambia, bwana wewe achana na punda, hebu twende kwa muonaji, yule atatuambia atupasayo. Alipoenda kule kwa Samueli, Samueli alimwambiaje? Anambia punda unaotafuta wamepatikana, lakini kuna kajambo zaidi ya punda. Alafu ambia utakapoenda utakutana na jopo la manabii. Wale manabii watakuwa wakipiga vinubi na wakitabiri, na wewe utatabiri pamoja nao na utakuwa kiumbe kipya. Wewe uliokuwa unakaa nyumbani, mtoto wa yule mzee, umewezaje wewe ghafla kutabiri? Kwa sababu ukikutana na watu wenye new spirit, you will have a new spirit. Na ndio maana Biblia inasema, wasio Biblia sasa Waswahili. Waswahili anasema kwamba nionyeshe rafiki yako, nijue tabia yako. Watu unaoambatana nao wanaweza kukuambukiza roho ngeni au roho bora. Na ndio maana Musa akawaita wazee katika hema. Alivyowaita, Biblia inasema Mungu akamwambia weka mikono juu yao. Na alivyoweka mikono juu yao, Biblia inasema na roho iliyokuwa juu ya Musa ikaanguka juu yao, nao wakatabiri. Watu wawili walikuwa wametoka huko, wakasema tumechelewa. Wakafika wakakuta hema imefungwa, lakini wale watu ndani yao ndio inaitwa imani aliyofundisha Nehemia. Walikuwa na imani hata kama mlango umefungwa, lakini milango ya mioyo yetu tumefungua. Wametufungia hema lakini hawajatufungia neema. The Bible say hawa watu wawili wakaanza kupokea nao wakaanza kutabiri. Joshua akaanza kusikia watu wanatabiri, roho ikamuuma. Akasema wenzenu wako ndani, nyie mnatabiri huku nje. Lakini Musa alivyotoka akasikia ile kesi ya Joshua, hawa watu mbona wanatabiri na wakuwa ndani ya hema? Musa akasema ninatamani watu wote wapate kutabiri. Ningalikuwa Mungu ningeweka mkono juu ya kila mmoja na roho ya unabii ikawa juu yao. Am I talking to somebody? Ninaongea na mtu mahali hapa. So if you have a new anointing, ukikutana na watu wenye new anointing, Wanaweza kuambukiza new anointing. Na ukiwa na new anointing unaweza kuambukiza wengine. Kaa na uwalidi ili unukie. Sio kila sehemu ya kukaa. Am I talking to somebody? Situishi hapo au mnaonaje? Mnaniruhusu niendelee? Kwa sababu baadaye tuna mkutano. Isiwe shida, mimi ni mstaarabu sana. Simameni kwa miguu yenu. Glory be to God. Huyo jirani yako uliokaa naye anahitaji tohara.